Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo inahusiana na lile sakata ambalo lilikuwa limehappen kama wiki hivi sasa. Tunazungumzia kuvuja kwa message za conversation za WhatsApp pamoja na video ambazo zinamhusisha mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava hapa Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Harmonize bwana, hivi karibuni tu alikuwa kuna video zake zimesambaa na ni kitu ambacho kimemfedhehesha kwa namna moja au nyingine, lakini kutokana na yeye mwenyewe mindset yake jinsi ilivyo Harmonize na jinsi alivyokuwa na fan base kubwa ambayo inamsupport kwa kila hali, kwa kila jambo na kumtia moyo na kumpa nguvu na kuendelea kufanya kazi mpaka alipofikia hivi sasa. Tunaona kabisa ameshaanza kuregain na kurudi katika form na anaendelea kufyatua vyombo, na hivi karibuni watu mashabiki wa Harmonize wanasubiria ngoma kati yake yeye na Awilo Longomba. So kitu ambacho kilitokea kama unakumbuka vizuri ni kwamba Rayvanny alivujisha zile message ambapo inasemekana kwamba zile message sasa zilikuwa zimetumwa kati ya Harmonize na Paula. Sasa mpaka zimekuja kuzipata Rayvanny na Rayvanny akazivujisha mitandaoni pamoja na video pia zikasambaa. Ni kitu ambacho kimemdhalilisha sana, na pia vile vile hata meneja wa Harmonize Konde Boy, namzungumzia Mjerumani 255, alishawahi kuzungumzia hili swala akasema kwamba iwapo kama haya mambo yataendelea, kwa lile swala la kusambaa kwa conversation za WhatsApp katika page ya Rayvanny, ni kwamba Harmonize Konde Boy, ni kwamba meneja wa Harmonize alisema kwamba wamelimezea mate, lakini iwapo kama na video nazo pia zitaanza kusambaa moja kwa moja atalichukulia sheria, na hicho ndio kitu ambacho kimetokea, kwa sababu tumeona hata kwa upande wa zile video za upande huu kwa Harmonize ambazo zimesambaa ni kwamba zilikwenda mpaka zimesababisha baadhi ya vitu vimezidi kuwa vitu vimeanza kuwa chembele, kwa sababu kimcheki watu kama vile Rayvanny mwenyewe pamoja na Baba Levo walifikishwa polisi kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo, na mpaka Basata pia baada ya Baba Levo kuvujisha wimbo wa kutoa wimbo wa kumkashifu Harmonize, lakini issue ya kusambaa kwa message na video walipelekwa moja kwa moja Central kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo na kuhojiwa. So hiyo kesi imekuwa ikiendelea, lakini kwa wakati huo wote ni kwamba KAJALA pamoja na mwanae Paula walikuwa wako Dubai kwa kama vile vacation, kwa have fun na vitu vingine kama hivyo, na siku ya jana ndipo walikuwa wamewasili na video zikasambaa. Sasa kuna mambo mazito yamewakuta ile siku hii ya leo, lakini kabla tujafika huko nataka nikuelezee kitu ambacho kimetokea jana walivyowasili Tanzania Dar es Salaam, na jinsi watu walivyowapokea na watu walivyotoa maoni yao kuhusiana na hiyo situation baada ya kuwaona kwamba wamerejea Bongo. So kuna moja baadhi ya page hii hapa ni ya J. J amesema kwamba hatimaye mama na mwana wamerejea Tanzania jana wakitokea Dubai, walivaa full majuba na manikabu. Akasema pia vile vile wa Mbeya bado najiuliza, watu bado wanajiuliza kuna nini, mbona wamerudi kabla ya mwezi kuisha? So hii imekuwa ni kama vile neno ambalo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje, mbona wamerudi mapema, kwa sababu wamespend kule kama siku 4 hivi au 5 and then wamerudi Bongo. So watu wakaanza kujiuliza kwamba imekuwaje, mbona wamerudi mapema na vitu vingine kama hivyo, huku wakiwa wamevaa majuba. Huyu hapa anaitwa Mamicho amesema kwamba bwana Dubai sio Kibaigwa, mwezi wake yani anasema kwamba Dubai sio Kibaigwa, yani akiwa anamaanisha kwamba kule bwana issue ya kuishi kule ni gharama sana. Huyu hapa anaitwa Laura. Laura amesema kwamba tatizo ni lile lile, low capital. Huyu hapa anaitwa Christy Harris amesema kwamba bwana du wa Bongo kiboko, pamoja na kujificha kote huko na bado wamewajua. Bwana, ni kweli kabisa kwamba alivyotua tu Bongo alikuwa amevaa mahijabu na manikabu, nikabu ni zile kama amevaa kininja hivi. So lakini still bado watu wakawa wameshawajua kwamba ni wao, na video zimesambaa mitandaoni. So huyu hapa mwingine anaitwa Christina Krista amesema kwamba bwana madanga walikosa soko Dubai wanarudi TZ. Huyu hapa Nunu Chocolate amesema kwamba bwana mwezi wa toba huu nchi za Kiarabu huwezi kutoboa mwezi kaka, amesema hivyo. Zai amesema kwamba bwana hizo ni kabu ni nini, kwani ni Waislamu hawa? Ameuliza hivyo. Hiyo ni maoni ya baadhi ya watu baada ya kuwaona Paula na mama yake KAJALA wamerudi Bongo kutoka kule Dubai. So kitu ambacho kimetokea siku ya leo ni kwamba, sorry, siku ya jana majira ya jioni ni issue nzito kidogo ambayo imeshangaza watu wengi sana, na Mmoja kati ya watu ambao wamelizungumzia hili swala ni pamoja na Diva. Diva yeye amezungumzia hili swala na kusema kwamba bwana, Paula na KAJALA wamekamatwa na polisi. KAJALA anajuta sana maskini. Akaendelea kusema kwamba ni juu ya zile video na ndio kwanza wamerudi Arabi. Yani pole sana PAULA, too young to go through this. Alafu akasema kwamba karibu kwenye umaarufu rasmi. Akaendelea kuandika kwamba itapita tu, just the matter of time sweetheart, sending you love. So huyu hapa ni Diva, yeye amekuja amewasupport na kuwapa moyo, lakini issue ambayo imetokea ni kwamba wamekamatwa kutokana na ile situation nzima ya kusambaa kwa video, yani wao ndo wanachukuliwa kama vile wale prime suspect kwa kusambaza video za HARMONIZE Konde Boy. So hili swala kweli linafanyiwa kazi na sasa hivi watu wanaanza kuchukuliwa hatua za kisheria. So pia vile vile ni kwamba Jay naye pia akaposti hiyo kitu akasema kwamba inasemekana kwamba PAULA na KAJALA wamekamatwa na polisi alfajiri ya leo kutokana na kuvujisha video za utupu za HARMONIZE. So ni kitu ambacho kiukweli mambo yamekuwa moto kweli kweli na hali imeanza kuwa tete kweli kweli. Yani kweli alichokisema meneja wa HARMONIZE Mjerumani 255 ni kweli kimeanza kuonekana. Huyu hapa anaitwa Hawi Shabani amesema kwamba kusema ule ukweli HARMONIZE ni pimbi na roho chafu, itoshe kusema ni mnafiki kupitiliza. Naanza kumchukia jamani. Huyu amesema hivyo. Kuna mtu hapa akaja akamjibu akasema kwamba unamchukia kwa nini? Yeye ndo kawataja, yeye ndo kawataja wakati wakina Baba Levo ndo waliwataja. Sasa kosa la Hamo liko wapi? Huyu dada amekuja kumrekebisha hapo. Huyu hapa anaitwa Tibalishe Virutubisho amesema kwamba acha wakamatwe, hawana faida ndani ya nchi, ila wanatutia hasara na mihasira. Cox Wadayo amesema kwamba bwana du, bora wangefungua hata kibanda cha M-Pesa Dubai, wasingerudi huku. Huyu hapa anaitwa Nurundime ameandika kwamba bwana, yani katika watu ambao wana mambo ya ajabu HARMONIZE namba 1, na nimwambie tu anajichimbia kaburi mwenyewe. Kwa kweli huyu jamaa mwanzo na mwisho wake umeanza kuonekana. Huyu hapa anaitwa Wema Advocacy anasema kwamba bwana, WCB wana roho mbaya, kwa hiyo wamewataja. Kwa sababu watu wameanza kusema kwamba wamesema kwamba wakina Baba Levo wamewataja, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba siku kama ya juzi hivi au jana ni kwamba Baba Levo pamoja na Rayvanny wametoka Central kutoa maelezo na kufanya mahojiano na polisi kutokana na hiyo issue ya kusambaa kwa hizo video za HARMONIZE. Sasa inasemekana kwamba baada ya wao kuulizwa labda kwamba wamezitoa wapi, moja kwa moja ndipo walivyoamua kuja kuwabomborua hii issue ya kwamba zimetoka kwa walengwa wenyewe ambao ni PAULA pamoja na mama yake KAJALA. So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wanahisi kwamba kimetokea. So hiyo ndo situation jinsi ilivyo sasa, ni kwamba wamekamatwa na wako katika vyombo vya dola, wako mikononi mwa polisi, inasemekana hivyo. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.